Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Watu wa Mungu, leo nimekuja kuwafundisha vitu sita ambavyo vinaonyesha kwamba wewe ni adui wa maisha yako. Mambo sita ambayo ukiyafanya haya yanaonyesha wewe ni adui wa maisha yako. Kuna watu wengi wameandika, lakini pia maandiko matakatifu yameweka wazi kwamba mchawi wa maisha yetu ni sisi wenyewe. Sasa nataka nikuoneshe njia sita ambazo hizi ukiwa unazifanya, kama hutoziacha, basi utakuwa kila wakati wewe ni adui wa maisha yako mwenyewe. Kabla ya kuanza kuziangalia, tusome hili neno kutoka Mithali sura ya 29 mstari wa 24 mpaka wa 26. Nami nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Mshiriki wa mwivi huichukia nafsi yake mwenyewe, asikia maapizo wala hana neno. Kuwaogopa wanadamu huleta mtego, bali amtumainie Bwana atakuwa salama. Mstari wa 26, watu wengi hutafuta upendeleo wa wakuu, bali hukumu ya kila mtu hutoka kwa Bwana. Baada ya kuangalia hilo neno, nataka tuangalie njia sita ambazo wewe ni adui wa maisha yako. Kwanza, hujionei huruma. You are not kind to yourself. Hujionei huruma, hujionei fadhila. Nikiwa na maana gani? Ukiwa ni mtu ambaye uko tayari kufanya vitu ambavyo havikutengenezi sawa sawa, labda hauli vizuri, hauingii kwenye kundi la watu sahihi, hauishi maisha yanayompendeza Mungu, hauishi kwa ukarimu na watu wengine. Hayo yote ni mambo ambayo yanatengeneza wewe kutokuwa na fadhila kwako mwenyewe, kutoweza kujihurumia mwenyewe. Ina maana matokeo yake utakuta unapata madhara. Ndio maana ukifuatilia watu wengi wako tayari waanze kula madawa, wanywe pombe, waendekeze uzinzi, vitu ambavyo unakuta vinazidi kukuharibia maisha yako mwenyewe. Lakini kitu cha pili ambacho kitaonyesha kwamba wewe ni adui wa maisha yako mwenyewe, hauwezi ukajikubali hata kwa vitu vidogo. Ndio maana maandiko yameweka wazi kwamba usipoweza kuwa mwaminifu kwa kitu kidogo, huwezi ukaaminika kwa vitu vingi. Lakini usipoweza kuamini katika mwanzo mdogo, ina maana hauwezi ukawa mkubwa. Hii ina maana gani? Kuna vitu kwenye maisha tunafanya lakini hatu appreciate. Kila siku wewe, sisi ni wa kujiona sisi hatufai, sisi hatuwezi, sisi hatuwezi tukafanikiwa. Lakini ukisoma kitabu cha Mithali kimeweka wazi, Mithali sura ya 18 mstari wa 20 21, anakuambia wazi kwamba kifo na uzima huwa katika nguvu ya ulimi, na wale waupendao ulimi watakula matunda yake. Lakini pia Mungu alishaweka wazi akwambia amekuchagua na alikuchagua kuwa nabii wa kimataifa. Lakini kitu cha tatu ambacho kinaonyesha kwamba wewe ni adui mkubwa wa maisha yako, wewe unakuta kila wakati ni kujipinga, kila wakati ni kujibishia, kila wakati, kila chochote unachokifanya, you are just criticizing yourself. Yaani unafanya hiki unasema, mimi bana, mimi ni mshindwa tu, mimi siwezi. Kwa hiyo usipojibariki kuanzia kwenye ulimi wako, ukisoma Mithali sura ya 13, sura ya 13 mstari wa 2 na wa 3, anakuambiaje? Ulimi wako una uwezo wa kutengeneza hatima ya maisha yako au kuharibu hatima ya maisha yako. Kwa leo usipokuwa unajisupport japo kwa vitu sahihi, nakupa uhakika kila wakati utakuwa unashindwa. Lakini jambo la nne ni kila wakati wewe, yani mpaka over analyze. Nikiwa na maana gani? Kabla ya kufanya kitu kwamba unakichambua kupita kawaida. Ndugu yangu, ni sawa tunahitaji uhalisia na usahihi, lakini the way unavyozidi kuanalyze kitu over over ndivyo unavyozidi kukata tamaa, kuchoka, kujiona huwezi, na mwisho wa mwisho unashangaa kile kitu ukifanye. Ndio maana Mungu anakuambia wazi kwamba Mungu anawachukia wale wenye moyo wa kusitasita. Lakini pia Mungu anakuambiaje? Nawachukia watu wenye ndimi mbili, kwa sababu kile cha katikati ni cha yule mwovu. Kama ni ndio ndio, kama sio sio, ila ile ya katikati ina maana inatoka kwa Ibilisi. Lakini kitu cha tano Cha tano unashangaa kwamba cha tano na cha kutokuwa na uhalisia. Ni mtu ambaye hauko na uhalisia. Kila wakati una fake maisha. Kila wakati unafanya vitu ni mradi tu watu wakusifie. Unafanya tabia fulani ili mradi uonekane na watu. Hauko tayari kusimama wewe kama wewe, kusimamia malengo yako, ndoto zako, hatima ya maisha yako, kwa sababu you are the judge of your own life. Ndio maana maandiko yameweka wazi kwamba pasipo na maono watu hushindwa kujizuia. Kwa kama hauna maono, ina maana huwezi ukawa mtu halisia na huwezi ukapambana na kukubali kuwa wewe jinsi ulivyo na kuzidi kupanuka na kufanya kitu cha maana hapa duniani. Lakini kitu cha sita na cha mwisho ni kudhania kupita kiasi. Unadhania kuliko kawaida. Assuming too much. You una assume kwamba maybe naweza nifanye moja mbili tatu, maybe. Kwa kudhani kuliko kawaida, hiyo ni hatari sana ambayo itazidi kila wakati kuwa haikufanikishi. Kila kitu unadhania, unahisi hivi hichi kweli nitakifanikisha. Unataka kufanya kitu, unataka kuomba, yani unaona kama haudhani kama Mungu anajibu, haudhani kama utapata matokeo, haudhani kama ile kuassume ina maana kuna kupunguzia ile credibility ya kuja kuwa mtu mkuu atakayeweza kupata matokeo ya haraka. Sasa nini ufanye? Kitu kikubwa cha kufanya ni kuwa rafiki wa maisha yako. Hiyo ndio njia pekee, kwa sababu ukisoma maandiko matakatifu kwamba anakuambiaje, mpende jirani yako kama nafsi yako. Kwa hiyo ipende nafsi yako, hapo ndipo utaweza kuonyesha upendo kwa watu, ndipo utaweza kuwajali watu, ndipo utaweza kuwathamini watu, ndipo utaweza. Alafu Mungu ameweka wazi kwamba ulinda sana moyo wako, maana ndiko zinakotoka chemchemi za uzima. Lakini maandiko akasema wazi kwamba mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokujia. Kwa hiyo ni kupitia kumjua Mungu, ni kupitia kuwa rafiki yako mwenyewe, ni kupitia moyo wako kuandaa. Nakupa hakika hapo hutokuwa tena adui wa maisha yako, na itakuwa ni rahisi sana kufika mbali na kuwa mtu mkuu hapa duniani. I love you. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.